Hiyo sakata la Harmonize pamoja na Ibraah limeendelea kuchukua taswira mpya kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuweza kuona kwamba Ibraah anatakiwa kulipa kiasi cha shilingi bilioni 1 ili kuweza kuondoka katika lebo hiyo ya Konde Gang. So siku ya jana Harmonize aliweza kumwashia moto msanii Diamond baada ya kutumia ngoma ya Ibraah kwenye posti yake, jambo ambalo kwa upande wake Harmonize alichukizwa na hicho kitendo, alichukizwa na hilo tukio la Diamond kuweza kutumia ngoma ya Ibraah kwenye picha zake. So ni kama vile Diamond anaonyesha nia au njia ya kumsapoti Ibraah. So Harmonize alichukizwa sana na hiyo moments, alichukizwa sana na hiyo situation ambayo aliweza kuifanya Diamond kwa siku ya jana. So baada ya hapo Diamond Harmonize alihamisha upepo wote ambao ulikuwa upepo wote na kuelekeza kwa Diamond. Sasa kupitia IG yake Harmonize alizungumza vitu vingi sana. Baadhi ya vitu ambavyo alivizungumza ni kuhusiana na of course aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize, kama tumeweza kujua, Harmonize mtu ambaye anapenda kwenda na upepo sana. Aliposti zina kaka emoji ya kukasirika kwenye sura ya Diamond, akasema asiyekubali kupitwa sasa hilo, ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo, hata umkatae vipi king'ang'a, kama hakulipwa milioni 600 vile apendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singers ukichanganya na Chaka tu Chaka yake ya Tarime haikutrend kabisa. So Harmonize anakuja kutufungulia kitu kingine ambacho watu wengi pengine walikuwa wameshaanza kukisahau kuhusiana na show ya Diamond ambayo aliweza kuifanya Tarime. Harmonize anahitaja kama ni show ya Chaka tu Chaka na moja ya show ambayo haikuweza kutrend. So ni kama Harmonize ameanza kumtupia vijembe vikali msanii Diamond licha ya Diamond kutokuzungumza chochote kile kuhusiana na Ibraah, bali ni kutumia tu ngoma yake ya paste, copy and paste. So Harmonize inaonekana amenunua vita. Sasa tusubiri reaction ya Diamond kwenye hiki ambacho amekisema Harmonize.